Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mingi sana. Mimi naona hatuendi vizuri, na mimi naona Mungu vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hivyo tuchunge sana, sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara, na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mimi nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi, kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia, Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu, na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe Mheshimiwa Imwatok ama Spika Ngodi, uchunge Mungu asipite na wewe. Na mimi naomba hii kitu kimoja. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili ijayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Mwaka wa 2027 Mungu akitujalia tutachaguana tarehe 10 mwezi wa 8. Tuko miaka 2 imebaki. Tafadhali wananchi, wewe uwe wa one term, wewe uwe wa two term, tusimame na Kenya long term. Mungu abariki na Mungu alinde. Asante sana.